Yes, moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ni kikosi cha Young Africans kikiwepo hapa kwa ajili ya kuwapokea mashujaa wake ambao walikuwepo katika taifa la South Africa walipokita kambi ya pre-season katika tournament mbili tofauti ya Mpumalanga Premier International Cup pamoja na ile Toyota Cup. Tuko hapa na baadhi ya mashabiki waweze kutueleza ni kwa kiasi gani ambacho wanajisikia furaha. Dada, mambo vipi?
Shwari.
Kwema kabisa.
Kama kawaida.
Usiku wa manane.
Na usiku wa manane tumeacha magodoro nakwambia. Tumewacha wapenzi wetu wanalala peke yao. Tuko hapa kwa ajili ya kusapoti timu yetu na kuwapongeza kwa walichokifanya. Japokuwa watu wanaona labda mashindano ya kawaida kirafiki, lakini kwa tumechukulia makubwa kwa kuweza kuwapiga Kaizer Chiefs goli 4, tumewalipizia kisasi majirani zetu.
Unafikiri jeuri hii inatoka wapi hasa mpaka usiku wa manane mnakuja kuipokea klabu yenu Young Africans usiku wa manane, kitu ambacho ni cha tofauti kabisa?
Jeuri hiyo tunayo kwa sababu kama unavyoona kikosi chetu kiko vizuri na tuna yani sio nikwambiaje yani. Yani kwanza hapa nilipo naona ligi inachelewa. Yani kwa hatua ambayo timu yetu imefikia, sitamani hata tungekuwa tunacheza ligi za ndani, yani maana tutakuwa kama tunawaonea. Yani wangekuwa wanatupangia huko, yani kama inavyoenda hivi, yani klabu bingwa yani ingekuwa nadhani ndio vizuri, lakini huku msimu ukianza tutaona mengi.
Ishara hii ya usiku wa manane mnakuja kuipokea klabu yenu, mnatoa taswira gani ama ujumbe gani kwa Afrika?
Yani ni kwamba sisi ilipo timu yetu na sisi tupo. Kwa hiyo kila wanachokifanya sisi kwetu ni fahari na tunajivunia wao, na ndio maana umeona watu wameacha vitanda vyao wako hapa kwa ajili ya kusubiri timu inayoingia usiku wa manane.
TV3, TV3, game on.